Wakazi wa mtaa wa Mlalakuwa, Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha mkandarasi anayechimba barabara na kupitisha bomba la maji kisha kuacha mashimo bila kuyafukia vizuri na kusababisha mashimo barabarani hapo kiasi cha magari, pikipiki na hata watoto kushindwa kupita na kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa tangu mkandarasi huyo akamilishe upitishaji wa bomba hilo wamekuwa wakipata tabu ya usafiri, kwani wanashindwa kabisa kupita na magari na hivyo kukosa huduma ya usafiri hadi mitaani kwao.
Kuna watu walichimba kuweka bomba la maji machafu. Sasa walipofukia ule udongo wa kurudishia vizuri, ndio maana haya mashimo yanakuwepo, udongo kwenye maji, udongo umedidimia chini, ndio bado kuna na mabomba mengine yakakatika yanatoa maji.
Baadhi ya huduma magari hayawezi kupita mpaka kufika mitaani. Sisi wenyewe pia wapita kwa miguu tunapata shida. Kwa kweli wanapokuwa wanachimbua mashimo haya wakimaliza, ilipaswa wafikie na barabara kuiacha katika hali iliyo nzuri. Kikweli tunapata tabu, tunaomba watusaidie katika hili.
Kiukweli tunahitaji msaada ufanyike, ikiwezekana tupate huduma ya njia hii, kwa sababu njia ni kubwa, watu wanapita, watu wengi hapa, wakazi ni wengi, naenda mpaka Survey, lakini barabara inakuwa muda mwingi inazibwa mpaka watu wanazunguka, hawana sehemu ya kupita. Kwa hiyo tunaomba watu wanaohusika watufanyie msaada, hii njia irekebishwe. Itakuwa jambo la maana sana, maana kuna watu wanapata huduma muhimu kule mbele, kuna hospitali, lakini unakuta hapa kati mashimo haya wakati mwingine mpaka haipitiki, mpaka uzunguke huko kule juu, na kunakuwa hakuna sehemu ya kutokea.